Wanasema chenye mwanzo siku zote hakikosi kuwa na mwisho. Hatimaye mrembo Zuchu ameweka wazi yeye kuwa single kwa mara ya kwanza, kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi of course walikuwa wanakisubiri na kuona ni lini siku ambayo Zuchu ataweka wazi taarifa zinazohusiana na yeye kuwa single, kwa sababu licha ya Diamond Platnumz kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba yeye yupo single, na kuanzia siku ambayo aliweka wazi taarifa hizi akasema yeye na Zuchu watakuwa kama mtu na kaka yake, na baadhi ya watu pia tulikuwa wagumu kuamini kwa sababu hatukuwahi kuona pia Zuchu akizungumza juu ya hili, lakini pia tulikuwa tunasubiri kwa sababu Zuchu bado alikuwa anaendelea kuonyesha upendo wa dhati kwa Diamond Platnumz. Lakini ndio hivyo tena, Simba baada ya kuweka wazi taarifa hizo kwa muda mrefu kidogo, hatimaye Zuchu pia amekuja kumalizana na sisi leo. Ni habari njema kwa wale ambao pia tumekuwa na dream bana, unajua watu wanaona kama Diamond Platnumz hivi alikuwa anabania bahati na nafasi. So ni time rasmi kwetu sisi vijana pia kuweza kuhudumia sehemu hizo, kuweza kumsogelea Zuchu DM kule kuchafuke wanangu, tuweze kujielezea pia namna ambavyo tunafeel kuwa na mtoto mzuri au vipi. Hii ni time yetu, na ziko baadhi ya sharti chache ambazo Diamond Platnumz amewahi kuziweka kupitia Instagram account yake ambazo aliziandika kwa wewe mwanaume ambaye unatamani kuwa na Zuchu baada ya yeye kuachana na Diamond Platnumz, lakini vichache aliviweka wazi pale namna na masharti ambayo wewe unatakiwa kuyafuata. Hayo hapo pia nitakukumbusha kupitia hapa hapa Hot Chamber. So ni wewe tu kupita DM pale slide mchane Zuhura, mwambie kile ambacho upo nacho moyoni, mambo yatakuwa yanaenda sawa kabisa. Ikiwa huu hapa ni mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao watu wengi wanakuwa karibu na Mwenyezi Mungu, na vitu vingi tunavyovizungumza na kuvitenda vinatakiwa kuenenda kidogo na matendo ambayo Mwenyezi Mungu amekuwa akihitaji sisi kuyafanya binadamu bana, you know that's it, na mambo mengi sana. So leo ni siku pia ambayo Zuchu ameitumia kuweka wazi ukweli wa kile ambacho kinaendelea kwenye mahusiano yake. As you know, pia siku chache zilizopita Diamond Platnumz amefanya mambo mengi sana, ikiwemo yeye kuwa karibu na wazazi wenzake. Hapa namzungumzia T Dona kutokea 254 Tanasha, lakini pia bila kusahau Zari the Boss Lady kule South Africa, ambapo juzi kupitia hapa Hot Chamber mimi nilikujuza kile ambacho alikifanya mtoto wa Bisandra Platnumz Simba Diamond baada ya kumposti pale Zari the Boss Lady pamoja na familia yake. Lakini hiyo time pia baadhi ya watu wakawa wanasema Zuchu hali inakuwaje kwaje, licha ya kwamba tulisikia tu hapa katikati kwamba jamaa wameachana, lakini baadaye Juma Lokole akasema no, hawajaachana, ila wana vijiugomvi vidogo vidogo ambavyo huwa vinatokea kwenye mahusiano, na chanzo ni baada ya Diamond Platnumz kuonekana na mwanamke fulani hivi kipande cha Marekani wakati akifanya hatua yake. Wanakumbuka tulikusogezea Hot Chamber kwamba Diamond Platnumz alionekana na mrembo fulani hivi Marekani wakati anafanya ile tour, ile time ambapo tulikusogezea video ya Diamond Platnumz akiwa club moja na Chris Breeze, Chris Brown, ndio time ambayo alikuwa na bebe moja hivi ambaye walikuwa close sana, na zile kiss pia ziliweza kutufikia, so sisi pia tukaziweka wazi. Zuchu bana akapata nafasi ya kuviona vile vitu. Sie nayo Hot Chamber maybe tulichangia kuharibu haya mahusiano, hatufahamu, lakini kwa sababu ilikuwa ni habari, si tukapita naye. So hizi ni baadhi ya mambo ambazo zilikuwepo bana before ya hizi mambo ambazo unazisikia leo, kwa sababu wewe ndio mara ya kwanza unasikia eti Zuchu na Simba wamepigana chini. Ni ufahamu pia reason ilikuwa ni nini. Moja kati ya sababu chache ni hizo ambazo si tumekujuza bana. Mambo yanakwenda kasi kweli kweli. So Zuchu pia kupitia Instagram account yake leo pale Insta story ameweka video clip ambayo inaelezea maisha ya usingo ni namna gani ambavyo yana raha. Zuchu anasema kuwa single raha sana, kwa sababu hupati mtu ambaye anakusumbua, mtu ambaye anakuhitaji uvae hivi, mtu ambaye anakuhitaji uwahi kurudi home, mtu ambaye anakuhitaji kidogo kuachana na marafiki fulani na kufanya vitu fulani. Ni wewe tu unachagua kufanya kipi ambacho unakiona ni sawa kwenye maisha yako, mtazamaji. Huyu ni mtoto wa Bi Khadija Omar Kopa, mwite Zuhura.
Mambo yamefikia huko bana, no doubt, kwa sababu wanasema kila chenye mwanzo, as you know, nimekujuza hapo mwanzo pia. Siku zote sisi tunafahamu huwa kinafikia mwisho. So kwa Zuchu pia imefikia tamati ya kile ambacho watu wengi tulikuwa tumekizoea kukiona kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz bwana Simba. Bana, Diamond Platnumz amesema ukitaka kuwa na Zuchu anakushauri usiende pale kwa kutegemea kamseleleko, yani kuslide. Unatakiwa uende pale ukiwa umejipanga kidogo, pesa ya matunzo na nini, kwa sababu wao wamempambania sana yeye kufikia pale mpaka wao wanamfahamu. So usiende pale bana ukiwa hujatafuta maisha, in short ndio hivyo bana. So kwa kweli ambaye itakupain, hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda. Mtafute Platnumz, slide DM yake, mwambie kwamba Mwambino umetukosea bana, mbona unatuambia hivi bana, wakati sisi tunajua mapenzi cha msingi ni upendo tu, hizo pesa huwaga zinatafutwa. So mimi sifahamu pia juu ya hiko, lakini Simba alitujuza hivyo bana. Kitaka kumpata Zuchu jitahidi kidogo, angalau uwe hata na KST basi, msitembee kwa mguu. Haya si makosa yangu bana, acha mimi ni sign out, endelea kuenjoy hapa. Inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba Zo. Leo bana kinyonge, baadaye nitarudi pia.